Karibu katika dakika chache na Jamvi la Habari, ni kupasha habari kubwa za siku ya leo. Nikianzia hapa jijini Dar es Salaam. Vijana saba wa umri wa miaka kati ya 21 hadi 24 wamefikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, wakikabiliwa na kosa la kuharibu noti za Benki Kuu ya Tanzania BOT za shilingi 70,000 kwa kuzikanyaga. Washtakiwa hao ni Vincent Kaduma mwenye umri wa miaka 24, Rogers Swale mwenye umri wa miaka 23 pamoja na Dorin Mwanisongole mwenye umri wa miaka 22 ambaye ni mwanafunzi, pamoja na Kelvin Mgeyekwa mwenye umri wa miaka 23, Elia Chengula mwenye umri wa miaka 24 ambaye ni mfanyabiashara, Said Sadik mwenye umri wa miaka 21 pamoja na Ramadhani Selemani. Inadaiwa washtakiwa hao walitenda kosa hilo Septemba 16 mwaka 2018 wakiwa jijini Dar es Salaam, ambapo pasipokuwa na mamlaka waliharibu noti saba, noti moja ikiwa na thamani ya shilingi 10,000. Baada ya kusomewa mashtaka, washtakiwa walikana makosa, ambapo wakili anayesimamia kesi hiyo Komba Kono amedai upelelezi wa kesi hiyo bado haujakamilika. Inaelezwa kuwa jiji la Dar es Salaam nchini Tanzania ndilo jiji ambalo wasichana na wanawake wanajihisi salama zaidi miongoni mwa miji mikuu ya kibiashara Afrika Mashariki. Hii ni kwa mujibu wa ripoti kuhusu usalama wa wanawake na wasichana dhidi ya udhalilishaji katika miji mbalimbali duniani iliyofanywa na shirika la Plan International. Jiji la Kampala linaongoza kwa kuwa hatari zaidi, ambapo wataalamu wanasema wasichana na vijana wa kike wamo katika hatari ya juu zaidi ya kudhalilishwa kingono wakiwa katika maeneo ya umma. Na tukigeukia uga wa michezo, mshambuliaji wa pembeni kutoka Argentina Angel Di Maria yupo njiani kusaini mkataba mpya ambao utamwezesha kuendelea kuitumikia klabu bingwa nchini Ufaransa Paris Saint-Germain. Taarifa kutoka jijini Paris inaeleza kuwa mshambuliaji huyo atasaini mkataba wa miaka 3 ambao utamwezesha kuwepo jijini hapo hadi mwaka 2021. Di Maria alisema mustakabali wake ndani ya PSG upo vizuri na angependa kuendelea kuwepo klabuni hapo kwa miaka mingine zaidi kutokana na kupendezwa na mazingira ya klabu hiyo. Ni hayo tu kwenye dakika chache kwa sasa. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu, lakini pia usisahau kutembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii ni Facebook, Twitter pamoja na Instagram @JamviLaHabari kwa habari nyingi zaidi.